Na mtazamaji, shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Karibu, mimi ni Kamchemenza, anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amepongeza dhehebu la Akorino kwa kujitolea kwake kuendeleza ukuaji wa shughuli za kanisa nchini. Wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwa dhehebu la Akorino humu nchini, Rais Kenyatta amepongeza kanisa hilo kwa wajibu wake katika utoaji wa chakula cha kiroho kwa vizazi mbalimbali. Kiongozi wa taifa ambaye alikuwa ameandamana na muwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja-One Kenya Raila Odinga na pia mgombea mwenza wake Martha Karua pia alitambua mchango wa dhehebu hilo la Akorino katika harakati zake za kisiasa humu nchini.
Hii ni eka 5 ambaye tumepatia General Conference na hii shamba, na najua hamtauza, mtajenga, si ndio? Imefikia zaidi ya wananchi milioni 1.5. Tumpigie makofi. Muko na vizazi ambavyo haihubiri tu Injili, lakini wameingia kazi mbalimbali mbali za udaktari, za uinjinia, wengine ni ma civil servants, wengine wako kwa polisi, wengine ni mawakili.
Akorino imeanza kama kikundi cha kupigania uhuru wa taifa letu, na wamepata mateso mengi zaidi. Wengine walienda msituni wakapigania uhuru wa taifa letu, lakini walikuwa ni watu wa Akorino. Tuko pamoja na wana Akorino. Natoa shukrani kwa Rais Kenyatta kusimama na nyinyi.